Mtoto kauta.
Asante, kawaida yetu wananchi. Ushindi kawaida yetu, yani kawaida yetu hatushangai. Yani mtu anakula 5, anakula 6, anakula 10. Uongo wananchi, ni cha kawaida.
Mnazungumziaje kiwango chao?
Kiwango chao.
Kinawakaribia eh?
Ah, Vital'O. Bado watoto wadogo sana, yani labda wakashindane na Simba, sio sisi.
Walikuwa wanajitapa kabla ya mchezo kwamba mwezi kwa
Watoto wadogo sana, sisi ni Yanga.
ndio wakali wa hizi kazi.
Yanga da Afrika tunapenda maubingwa.
Nani Azam anasherehekea miuno.
Tunakula bata.
Uno amesherehekea. Tunashukuru Mungu tumemaliza mechi yetu vizuri
Mempa 10.
sana tu. Hatumwogopi
Mmegawa kwa idadi.
sana tu.
Vipi unazungumziaje dozi lakini mlioitoa?
Wasio wanajitapa. Mimi naomba wasijitape kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Kwanza ushaambiwa mabingwa. Ushaambiwa mabingwa. Unaogopaje mabingwa? Lazima ujiamini. Ndio mimi.
Walitamba kwamba mwezi kuwapiga 5.
Mara kwanza wamesema kwamba watatunywa supu, tukakubali. Lakini tukawaacha. Sisi tukawanywa supu wenyewe. Mara pili akasema yani mpaka tuwafunge sisi. Yani tukicheza safari watufunge wenyewe, lakini tukasema sawa, lakini leo tumewafunga wenyewe.
Kwa nini Diarra?
Nampenda sana. Nampenda kwa sababu anadaka mpira vizuri, pia anaweza kuelekeza mpira vizuri. Anaweza kuambia wachezaji wake, anawataja mpaka majina. Ni golikipa yuko vizuri.
Mwambie kitu Diarra.
Nampenda kama mchezaji. Nampenda sana, mwambie karibu, namkaribisha Kibaha kwa Matias. Karibu sana.
Kwani wao hawaogopi?
Chama kacheza dakika 90 wewe uogopi?
Hao makolo hao, makolo hao.
Wewe assist za Chama umeziona?
Ndio mama.
Yes, tumeona ushindi mzuri, mshindi mnono. Mwanzo wamekuja wamepigwa na sasa wamerudi tena, tumewapiga zaidi. Tumesema adhabu tuliyowapa mwanzo haikuwatosha. Sasa hivi tumewaongeza adhabu tena, tumewapiga 6 na magoli yote yamefungwa katika move nzuri. Hii ni kuthibitisha kwamba Yanga ni klabu bingwa.
Wachache lakini wako 8.
Ni bingwa, wako 8. Ni kwa sababu ya makosa yao. Wao tuliwapa presi, tumewapa pressure, wamepata mwesuko ndio wameweza wakapata hizo kadi. Kwa hiyo kadi wamezipata kwa halali kabisa kwa sababu ya ubora wa timu yetu.
Sio kwamba wangetimia mngepata tabu.
Nafikiri hata wangetimia bado nani adhabu ingekuwa pale pale. Sisi tunachosema sasa hivi Yanga ipo katika format nzuri, ni mpira ni mchezo wa makosa, wamefanya makosa ndio maana wametolewa. Na ndio maana wametolewa kwa kadi nyekundu. Ni kwa sababu tulikuwa tuna press sana, tulikuwa tunawapa pressure na hiyo ndio mchezo wenyewe. Kwa hiyo kadi nyekundu zipo katika mchezo. Kwa hiyo tumewazidi kimchezo, tumewazidi kimaarifa na ndio maana wamepigwa hayo magoli na ndio maana wamepata kadi nyekundu kwa sababu wamezidiwa kimchezo.
Asante.